Haya, BM3 namzungumzia Bernard Morrison amewapa mchongo mabosi wa Young Africans kuweza kumsajili mchezaji ambaye ni mshambuliaji kutoka katika kikosi cha Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini. Na Morrison anatajwa kuwa mwenye ushawishi mkubwa juu ya nyota huyo kuweza kusajiliwa kikosini Young Africans, na huenda akatua na kuzima zile hatua ambazo walikuwa wakizipiga upande wa pili kuweza kumnyatia mshambuliaji huyo, na naweza tukamshuhudia akitua mitaa ya Twiga na Jangwani kama ushawishi wa Morrison utaweza kuchukuliwa kwa maanani zaidi. Uko wapi? Karibu sana tuweze kuimalizia weekendi na taarifa mbalimbali ambazo pia zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante na heshima kubwa sana kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe, na zote hizi zinaendelea kuweza kukufikia. Nipo tayari kuweza kukufahamisha na kukujuza mengi zaidi ambayo yametokea kwa wiki nzima ama kwa juma zima, na tukiwa naimalizia malizia sasa weekend, tuweze kuona namna gani ambavyo mambo yatakuwa. Dirisha kubwa la usajili ambalo bado halijafunguliwa, lakini kwa hivi sasa ndo taarifa nyingi ambazo zimeendelea kuweza kutawala na zungumzia kwenye tetesi. Wachezaji wengi wameendelea kuweza kuhusishwa na timu mbalimbali za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje mpaka ya Tanzania. Kutokea huko kote wamekuwa wakitajwa kuja kucheza soka kwa hapa nyumbani ama kwenye ligi yetu, naweza nikasema hivyo. Na miongoni mwa majina ni mchezaji kutoka katika klabu ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini ambaye anapigiwa hesabu ndefu au hesabu kubwa sana na vilabu mbalimbali ikiwemo Simba Sports Club ambao wanatajwa kuwepo kwenye rada ya kuweza kuwania saini ya nyota huyo. Sasa hesabu za mabosi wa Simba ambazo zinaongozwa na mwenyekiti wa bodi ya timu hiyo Mohamed Dewji Mo za kumshusha striker raia wa Zambia Justini Shonga anayepiga katika klabu ya Orlando Pirates ya nchini Afrika Kusini katika usajili wa dirisha kubwa huenda zisizae matunda kwa kile ambacho kinazungumzwa kwamba tayari Bernard Morrison kiungo kutoka kwenye kikosi cha Yanga ndiye ambaye ameingilia hapo na kuweza kuvuruga dili hilo, na ni baada ya kuweza kuambia mabosi wake kwamba wampe fedha za kutosha kwa ajili ya kuweza kumshawishi kumleta Mzambia huyo klabuni hapo ama kuweza kutua kwenye kikosi cha Yanga. Justini Shonga ambaye amekuwa akihusishwa na klabu ya Simba tangu msimu uliopita wakati kikosi hicho kilipoenda kuweka kambi nchini Afrika ya Kusini, ambapo kwa sasa wana asilimia kubwa ya kuweza kumtoa kutokana na striker huyo kukosa nafasi mara kwa mara ya kucheza katika kikosi cha Orlando Pirates. Lakini pia ikumbukwe kwamba kabla ya kuja Yanga, Morrison mwenye mabao matatu katika ligi kuu bara amewahi kuichezea klabu hiyo ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, na striker raia wa Zambia Justini Shonga anayekipiga katika klabu hiyo hiyo ya Afrika ya Kusini. Alizungumza Morrison na kusema kuwa anamfahamu Shonga ambaye dau lake ni shilingi milioni 800 na ni mchezaji mzuri, na kama akitua Bongo ana uwezo mkubwa wa kuperform katika ligi ya hapa nyumbani nchini Tanzania. Na Morrison akaongeza kuwa kwamba ana uwezo mkubwa wa kuweza kuzungumza moja kwa moja na Shonga na kuweza kumleta Bongo, lakini mabosi ya Yanga wampe nafasi kwa ajili ya kumvuta, lakini pia wamwage pesa kwa ajili ya kuweza kumnasa mchezaji huyo ili aweze kutua. Inabidi fedha ziweze kutumika kwa ajili ya kuweza kumleta Justini Shonga. Mwenyewe alinukuliwa Bernard Morrison na kusema kwamba nani wanamtaka kumnunua Shonga, ni mchezaji mzuri, ndivyo navyoweza kusema. Kwa ujumla wake ana uwezo mkubwa na anaweza kuja hapa kuperform vizuri tu bila tatizo. Ninaweza kufanya naye mazungumzo kuja Yanga, lakini viongozi wanatakiwa kuweza kuweka fedha kwa ajili ya kuweza kumfanya atue hapa kwetu ama aweze kutua kwenye kikosi chetu. Hivyo ndivyo ambavyo Bernard Morrison. Kwa hiyo Morrison anatajwa kuwa na ushawishi kwenye hili, na kama Yanga watafanikiwa kuweza kubadilisha upepo wa Simba ambao ndio wanaonekana wenye nguvu zaidi kuhusiana na Justini Shonga ama kuweza kumnasa mchezaji huyo, na kwa mara nyingine tena Young Africans watakuwa wameshindwa kuweza kupambana na Simba ama kwenye ushawishi wa kuweza kuwanasa baadhi ya nyota ambao mara nyingi wamekuwa wakianza kuwaona wao, lakini mwisho wa siku Simba wanaibukia na kuweza kuwachukua wachezaji hao. Ikumbukwe hata dili la Louis Miquissone ama Luis Jose Miquissone, Young Africans ndio ambao walikuwa wa kwanza kabisa kuweza kumu-approach ama kufanya approach ya Louis Miquissone kuweza kutua kikosini Yanga, lakini baadaye mabosi wa Simba Sports Club alishtukia mchongo na kufanya mazungumzo na Louis Miquissone na kuongeza ushawishi zaidi, na ndio walikuja kuweza kufanikiwa kumnasa na Young Africans wakawa wamemkosa. Lakini kilichokuwa kikizungumzwa ni kwamba dau ambalo alikuwa akilitaja Luis Jose Miquissone ndilo ambalo lilikuwa kizuizi kwa yeye kuweza kutua kikosini hapo. Lakini pia siku za hivi karibuni Bernard Morrison amekuwa akitajwa sana, na kuna wakati pia aliwahi kuzungumziwa kuhusiana na pia na kumshawishi nyota mwingine kutokea nchini Ghana kwa ajili ya kuweza pia kuja kukipiga katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo anaonekana ni mtu ambaye tayari ameshaanza kuaminika kwenye kikosi cha Yanga, lakini anaonekana ni mtu ambaye ana ushawishi na kuweza kuleta nyota wengine, na hii ni ruksa ama inaruhusiwa mchezaji kuweza kumshawishi mwenzake kuweza kujiunga kwa timu ambayo anaitumikia. Huwa inatokea hata kwa wenzetu, zungumzia barani Ulaya inafanyika hivyo, mchezaji anaweza kumshawishi pengine mwenzake yuko Everton na akaanza kumvuta kuja Everton na yeye, au akaanza kumshawishi na kuambia 1 2 3, ukija hapa itakuwa hivi na vile, unafahamu vile ambavyo inakuwa. Kwa hiyo ni pia ni namna nzuri ya kuweza kufanya scouting, naweza kusema hivyo, kwa sababu mtu kama Morrison au mchezaji yoyote kwenye timu akimzungumzia mtu fulani au akimtaja mtu fulani, maana yake ni kwamba kwa kifupi anaufahamu zaidi kuhusiana na huyo mtu ama juu ya huyo mtu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hawezi kukosea ama hawezi kuleta mtu ambaye atakuwa tena ni mzigo au ambaye hana kiwango kwa wakati huo. Kwa hiyo pia ni kitu cha msingi kama timu zitaweza kuwatumia wachezaji pia ambao wapo kikosini kuweza kushawishi nyota wengine wazuri ambao wanawafahamu. Nafikiri pia ni miongoni mwa njia ya kuweza kufanya scouting au ni scouting mojawapo. Unaweza tu kumuuliza bwana, mtu fulani unamfahamu, au yeye mwenyewe anaweza kukwambia kwamba mimi mtu fulani namfahamu na nimecheza naye, ni mchezaji mzuri, yuko hivi na vile. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi. Dirisha bado halijafunguliwa, lakini pia tetesi zimeendelea kuweza kuzungumziwa kuhusiana na nyota hao mbalimbali kuweza kujiunga na timu za hapa nyumbani nchini Tanzania. Upande wa Young Africans wenyewe wanasemaje? Na kupa time ya kuweza kusikiliza, alafu baada ya hapo utaandika maoni yako kupitia hapa na mimi nitayapitia, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati zinapokuwa zimeweza kuchapishwa na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu.
Time ikifika ya kipindi cha dirisha la usajili tutaliweka wazi, tutaweka wazi na jambo litaenda vizuri na kila kitu kitaenda sawa.
Mm. Mhm.
Kiuhalisia kabisa, kama mambo yatakwenda vile ambavyo we secretariat na kamati ya utendaji kwa kushirikiana na sponsors wetu tuna plan, na kama haitotokea sintofahamu na makando kando hapo kati, trust me, inshallah Yanga itakuwa one of the great club in Eastern Central Africa inshallah within 5 years inshallah, kwa ile mipango ambayo tukianzia transformation, kumiliki uwanja wetu, kumiliki mashabiki ambao na wako kwenye database ya uhakika, kutengeneza mfumo wa watu kuwa proud na timu yao.
Mhm. Okay. Sawa sawa. Mm. Mm.
Na kama sasa hivi ukiangalia tokea Dr. Mshindo Msolla alipoingia na mimi kuchagiza kuwepo, Unaona kabisa Young Africans sasa ndio the leading story kwenye media, eh?
Ndio.
Lakini tutatengeneza timu ambayo itakuwa ni strong and very competitive team.
Mm.
Yes. Sio hivi karibuni, nipo kwa takriban mwaka wa 10 kwenye mfumo huo, lakini nilikuwa kwa sababu mimi nipo sana kwenye utalii, nilikuwa nikifanya kwa chini chini kwenye management yangu ambaye nasimamia, nina wachezaji 10 na akiwemo mfano ambaye ameshajitaja na tulikuwa kama miaka miwili mitatu hivi.
Mm. Okay. Mhm. Ndio.
Mmoja kati ya mchezaji ambaye ingawaje umri wake ushasogea, lakini quality ya uchezaji baada ya kukaa na kuona changamoto yake na tukaekana sawa, Abdul Halim Humudi ni mmoja kati ya wale 10.
Mhm.
Kwa hiyo naye Qatar wako wawili, South Africa na wawili, Malawi na mmoja, na ligi hapa Burundi Bujumbura Majaliwa yupo pale, na Al Ain pia naye, na wengine nasaidiana na kushirikiana na Cambiaso Sports Management kuweza kuendelea ile na watu ambao wapo kwenye media wanajua kabisa role ya Antonio Nugaz inapokuja, hasa anapokuja rafiki yangu Alex Mofo kutoka Ufaransa.
Okay. Okay. Mhm. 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 Mhm.
Tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana kuangalia, na mpaka juzi mmoja kati ya kijana wangu amesafiri kwenda Latvia kwenda kukipiga.
Mm.
Kwa hiyo tuendelee kusupport mpira sign kwa sababu ya kazi ambayo sasa hivi niko nayo ya Young Africans.
Mm.
Kwa hiyo ile attachment ya sana inakuwa inapungua. Kwa hiyo itaendelea kuwepo, na kwa sababu ni ndoto yangu, lengo langu na hamu yangu ni kumiliki wachezaji 100 ambao nitakuwa na wa manage mimi mwenyewe 100 ambao baada ya miaka 10 inshallah wakija wakiitwa timu ya taifa nisikose wachezaji 5 wa timu ya taifa.
Mhm. Okay. Taasisi kabisa hiyo. Mm. Mm.
Ndio ilikuwa plani yangu. Nilikuwa kwenye utalii, lakini nafuatilia mpira kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na nimekicheza, na nipo kwenye management ya mpira.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi ni kiongozi wa mpira, lakini I love football more than what you can't imagine.
Mhm.
Ila nilikuwa nikiyafanya kimya kimya.
Mm.
Now sasa it's a time to shine, eh?
Okay.
Watu waone, na ndio maana hata Cambiaso, Zuberi Kambi, nachukua kijana nipe huyo, napeleka nampeleka sehemu hapa loko hapo ambao nawapeleka sehemu, sijawasign lakini nawahudumia kuanzia mishahara, posho, viatu na mahitaji yao mengine.
Mhm. Mm. Okay.
Muda mwingine wengine makazi hata ya mama zao wazazi, kwa sababu ya uwezo.
Mm.
Unamkuta mtu akwambia bwana brother, ukinisaidia mama yangu, saidie hichi. Unasaidia kwa sababu gani?
Mm.
Tenda wema, usingoje shukrani, kwa sababu unayomfanyia wema, usijui umenielewa, eh?
Enda zako. Mm. Ndio.
Ule wema hata kurudishia yeye Mwenyezi Mungu kwa ufundi wake unarudi kwa vingine.
Mm. Okay.
Mfano nakupa, nimemsaidia kijana ambaye yupo timu ya Njombe mji mfano, eh?
Ndio. Mhm.
Na mwingine nikamsaidia mfano yupo Villa Squad iliyokuwa, lakini ule ukarimu ule nimekuja kupata msaada wa kusaidiwa mtoto wa sister wangu wakati anakwenda kusoma shule, akaambiwa kabisa kwa sababu fulani kamsaidia fulani, na mimi kwamba huyu kumbe ni ndugu ya fulani, basi atasoma miaka 2 bure.
Ndio. Mm. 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 Mhm. Chonde. Okay. Okay. Mm.